بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1447، katika darsa ya kitabu Adabu Talib al-Ilm الشيخ الدكتور عبد المحسن القاسم حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل الثاني na موضوع tulifikia ذكر الله، kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa yale mazuri ambayo atakikana Muislamu yoyote kwa ujumla ajipambe nayo ni wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na talib alilm zaidi atakikana mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Sheikh hapa ametaja maudhui hii sababu ni maudhui muhimu sana. Wengi katika watu leo wameghafilika na ibada hii adhimu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wepesi wake. Ndio hapa akatanguliza na utangulizi akasema, adh-dhikru min afdalil ibadati wa aisariha. Dhikr, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa bora mwa ibada anazomwabudu mja Mola wake, na miongoni mwa ibada nyepesi kabisa. Wa harakatu lisani akhaffu harakati aljawarihi wa aisaruha, na haraka ya ulimi ndiyo iliyo nyepesi zaidi na sahali zaidi kuliko haraka ya kiungo chochote katika mwili wa mwanadamu. Bimaana kuchezesha ule ulimi wako na kumtaja Allah ni sahali kuliko hata mkono wako au mguu wako au kiungo chochote katika mwili. Ile haraka yake itachukua pengine kukuchokesha sana, ila ulimi aweza mtu akakaa akazungumza kwa muda mrefu sana wala achoki, wala ule ulimi haushikwi na masulpuli ati unchoka, ushachoka ulimi umeganda. Ushamwona mtu anganda ulimi unchoka. Kiungo hiki ajabu, aweza mtu kunena masaa mawili matatu asema tu mpaka wenzake, bwana hebu mizamate, sema sana wewe. Usikia mtu kumwambia fulani bwana utafikiria mmeza CD. Kwa nini? Kwa sababu ule ulimi hauchoki kusema, kusema hachoki. Bali waweza kuwa wazungumza ukachoka viungo vingine, lakini ule ulimi bado hujachoka. Pengine uchoke macho, uchoke kwa kusimama, uchoke viungo vyako, labda kama ni kidole ulikuwa nyosha nyosha hivi utachoka, lakini ulimi subhanallah. Ndio hapa Sheikh asema walau taharraka udhun min al-insani fi al-yawmi wal-laylati biqadri harakati lisanihi, lau kiungo chingine katika mwili wa mwanadamu kitakuwa na haraka katika mchana na usiku kama mfano wa haraka ya ulimi, ule ulimi wake, la shaqqa alayhi ghayat al-mashaqqa, angepata uzito sana, angepata mashaka makubwa mno. Bal la yumkinuhu dhalika, bali hili jambo haliwezekani. Eti kuna kiungo chingine waweza kukitikisa na kuchezesha kama vile ulimi, Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ibada yoyote ya ulimi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni nyepesi sana. Mwanadamu yaweza kuifanya ibada hii kwa usahali kabisa. Lakini pamoja na hayo, ni wangapi ambao wautumia ulimi wao katika ibada kama hii tukufu? Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa ibada nyingi alizotuamrisha kuzitekeleza, ila ibada ya dhikri. Kila ikitajwa katika Qur'an ibada ya dhikr, lazima mbele yake kuje neno kathira, kwa wingi. Alipomwamrisha mtume wake Zakaria alayhi salam, wadhkur rabbaka kathira, taje Mola wako kwa wingi. Alipozungumzia kuhusu ahkam za Jumua, na mtu anapomaliza ibada yake ya Ijumaa, ashamaliza ibada yake, fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathira. Wadhkurullaha kathira, tajeni Allah kwa wingi. Katika suratu Ash-Shu'ara, illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa dhakaru Allaha kathira, taja Allah kwa wingi. Kwa hivyo amara Allah bil ikthari min dhikrihi, Allah ameamrisha watu wakithirishe kumtaja, bali alipotaja sifa nyingi za waumini na ibada wanazozifanya, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, akafika kufanya ibada ya khushu', ibada ya saum. Ilipofika katika ibada ya dhikr akasema wadhakirina Allah kathira wadhakirat. Ikija ibada ya dhikr, chunguza kwenye Qur'an utaikuta mbele kumetajwa hili neno kathira, kumtaja Allah kwa wingi, kumtaja Allah kwa wingi. Kwa Allah ameamrisha jambo hili, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ay ya ayyuhalladhina amanu billahi وعملوا بما شرعه لكم أو عملوا بما شرعه لهم. يا أيها الذين آمنوا بالله وعملوا بما شرعه لكم وعملوا بما شرعه لهم. Enyi mlioamini, bimaana mlioamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkatendea kazi sheria aliyoteremshia Allah subhanahu wa ta'ala. Udhkuru Allah kathira, ay udhkuru Allah biqulubikum wa alsinatikum wa jawarihikum dhikran kathira. Mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyoyo zenu, kwa ndimi zenu, kwa viungo vyenu, kwa wingi sana. Wasabbihuhu ay wanazzihuhu subhanahu wa ta'ala bitasbih watahlil, na mumtakase Allah subhanahu wa ta'ala kwa tasbih na tahlil, subhanallah, la ilaha illa Allah, awwalu an-nahar wa akhiruhu, bukratan wa asila, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Kwa nini? Lifadlihima, sababu kuna fadhila kubwa katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qala ta'ala wadhkuru Allah kathiran la'allakum tuflihun, tajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mpate kufaulu. Kwa kufaulu kwa mwanadamu kumefungamana na yeye kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Na fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ni nyingi mno katika kitabu cha Allah Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh hapa ametaja baadhi yake, lakini katika kuongezea, Allahu tabaraka wa taala ni mkwasi, hawahitaji waja wake, lakini pamoja na hayo ni mwingi wa kumshukuru mja wake kwa ule wema aliofanya, kwa rehma zake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Tizama aya suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi na mimi nitawatajeni nyinyi. Yani wakati wewe mtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe Allah akutaja. وهذه جائزة عظيمة عظيمة منه سبحانه وتعالى لعبده الذاكر له. Na hii ni zawadi kubwa mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ampa mja wake mwenye kumtaja. Tulikuwa na mwalimu akitufundisha ilmu al-jarh wa at-ta'dil kule Yemen, katika mustalah al-hadith, akitufundisha ilmu al-jarh wa at-ta'dil. Huyu mwalimu aliwahi kuandika rad dhidi ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakini khati zake ilikuwa si mzuri hivyo. Siwahi kuwatajia labda kisa chake. Akamwambia mmoja katika wanafunzi wenzake wakati huo, hii bahthi yangu hebu niandikie na khati mzuri hivi ili shekhe kule aweze kuisoma vizuri. Kuna baadhi ya hadith akawa yomfanyia istidrak Sheikh Al-Albani rahimahullah, akaandika ile bahth. Kuna mwanafunzi alikuwa yuenda kule au mmoja katika mashekhe akampa ile bahth, akamwambia ukifika bwana mpelekee Sheikh Al-Albani, mwambie kuna baadhi ya mambo nimeona nafikiria amekosea yeye. Chukua ile bahth akapelekewa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sheikh Al-Albani akaisoma ile bahth, kisha akafanya taaliq katika zile hadith alizomfanyia istidrak. Akaandika pale, kuna mmoja katika wanafunzi ndugu zetu wa Yaman amenifanyia istidrak katika hadithi hii na hii na hii, lakini ni yeye ndiye alikosea, si mimi. Fahamu? Na sikufaidika mimi katika ile bahthi yake isipokuwa ile khati tu ndio nzuri, na nadhani ile khati pia si yake. Simfahamu? Na kweli ilikuwa khati si yake. Huyo mwalimu anatufundisha sisi. Sasa yatuambia darasani asema kuna watu wanifuata wanicheka kuwa mimi Sheikh Al-Albani amenirudi kwa maneno makali sana, mpaka kusema kwa sikufaidika chochote isipokuwa khati, na khati si zangu, na kweli si zangu. Mimi kuna mtu mmemwambia andike, lakini asema waonaje wewe Al-Imam Al-Albani anitaja mimi katika kitabu chake? Si wafahamu? Hakumsifu jamani, taratibuni, hakumsifu, amemponda pale, sema huyu mwanafunzi aliandika maneno sikufaidika chochote, maana hakuna la maana linaloonyesha isipokuwa khati yake ile ilikuwa nzuri, na mimi nafikiria khati si yake, na kweli khati si yake. Afurahi na yuwataje hiki kisa kwenye darasa huku yuwajifakhirisha kuwa mimi natajwa na al-Imam al-Albani rahimahullah, yadhkuruni ana fi kutubi, sema hadhihi manqaba walaysat manqasa, akawa yajisifu hivyo. Sasa mimi waulizeni, ajivunia kutajwa na mwanachuoni ambaye mwanadamu, tena kwa kupondwa, si kwa kusifiwa kwenye kitabu. Wewe uonaje anayetajwa na Allah? Si wafahamu? Mimi nimeleta kisa ni utasawara. Yani kwa mfano wewe leo ha? Kwa mfano akaja ukaenda safari yako mpaka Riyadh kule Saudia, Ukifika kule ukaenda ukamsalimia mufti Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, ukaenda ukamsalimia, mimi bwana nimetoka Kenya kule mwanafunzi, tulikuwa tukusikia tu tukuona tu kwa mbali, kile leo mmekuja live hivi, mmekuja kusalimia na furahi. Akitoka pale ana darasa kuhudhuria pale, kisha akasema leo amekuja kututembelea ndugu yetu fulani kutoka Kenya, atoka Mombasa na yuko mahali fulani, tumkaribisha sana. Kisha ikarekodiwa, kisha ikatumwa. Ah, si jamaa atapasuka kito. Fauzan mwenyewe anitambua, Fauzan mufti bwana anitambua mimi. Sasa ikiwa mwanadamu mtu wa kheri, walillahi almathalul a'la, ni mtu wa kheri, ni mwanadamu, ni mwana wa chuoni, mtu aweza kufurahi kwa kuwa ametajwa jina lake na ni mwana wa chuoni. Kayf bi rabbil izzati subhanahu wa ta'ala? Yani wahisi vipi wewe ukiambiwa kuwa wajua Allah wakutaja wewe? Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala, khaliqus samawati wal ard, akutaja wewe mja dhaifu kabisa, dhaifu kabisa, hakuhitaji kwa chochote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ukimtaja, fadhkuruni adhkurkum, mtajeni na mimi nitawatajieni. Na hii wallahi ni fadhila kubwa sana ya dhikr. Lau kama mtu hatatizama katika kumtaja Allah isipokuwa hii fadhila yamtosheleza asiwache ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea hadithi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qala yaqulu Allah ta'ala ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani. Angalia katika fadhila kubwa za dhikr kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe ma'iyatan khassa, bimaana akunusuru na kukuhifadhi, ma'iyya khassa. Mimi niko katika dhanna ya mja wangu vile anavyonidhania, wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja na yeye anaponitaja, nitamnusuru na kumuhifadhi. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, akinitaja mimi katika nafsi yake na mimi namtaja yeye katika dhati yangu na nafsi yangu tukufu. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, na akinitaja mimi mbele ya watu waheshimiwa, mimi nitamtaja yeye mbele ya waheshimiwa zaidi ya wale wake ambao ni malaika. Wa hadha almala hum almalaikatu alkiram, hawa mala anawataja Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wenye kumtaja mbele yao ni malaika watukufu. Subhanallah, hii ni katika fadhila kubwa sana za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda akifasiri aya wala dhikrullahi akbar, يقول رضي الله عنه ذكر الله العبد أكبر من ذكر العبد لله عز وجل. ولا ذكر الله أكبر، أسمى Allah kumtaja mja wake ni jambo kubwa kuliko mja kumtaja Mola wake. Bimaana wewe unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akutaja wewe, hii faida unaoipata kwa kumtaja Allah ni kubwa zaidi kuliko ile ibada yako ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akutaja wewe. Na wallahi hii ni ghanima kubwa sana kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Nuaim apokea na Al-Baihaqi katika Shu'ab عن ثابت البناني عن رجل من العباد قال قال يوما لإخوانه, kuna bwana mmoja katika watu wa ibada nyingi, siku moja aliwaambia ndugu zake, Inni la a'lamu hina yadhkuruni rabbi, mimi najua wakati gani Mola wangu anitaja, mimi najua. Qala fafazi'u min dhalika, watu wakashtuka, kwani wajua ghaib? Fafazi'u min dhalika waqalu ta'lamu hina yadhkuruka rabbuk, wewe wajua wakati gani Mola wako akutaja, wewe wajua? Qala na'am. Qalu wa mata, sema ndio, wakati gani wewe wajua kuwa Allah yakutaja wewe? Qala idha dhakartuhu dhakarani, nikimtaja na yeye anitaja mimi. Fadhkuruni adhkurkum, aya ya Qur'an. Kwa hiyo hata salaf waliona hii fadhila wakakithirisha sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kama nilivyotajia aya nyingi katika Qur'an zimetaja ibada ya dhikr na kuhimiza kuifanya kwa wingi, na fadhila zake ni nyingi. Thabit al-Bunani rahimahullah ta'ala yaqul inna ahla dhikri llahi la yajlisuna ila dhikri llah wa inna alayhim min al-athami ka'amthali al-jibal, hakika wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hukaa katika kumtaja Mola wao wakiwa na madhambi mfano wa milima. Inna ahla dhikri llahi la yajlisuna ila dhikri llah wa inna alayhim min al-athami kaamthali al-jibal, hakika watu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hukaa katika kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na madhambi mengi makubwa mfano wa majabali. Wa innahum la yaqumuna min dhikri llahi utulan ma alayhim minha shay'un. Wa innahum la yaqumuna min dhikri llah, kisha baada ya kumtaja Allah wanaposimama kutoka katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utulan, wakiwa hawana tena yale madhambi, ma alayhim minha shay'un, hawana chochote katika yale madhambi. Bimaana anna dhikra adhhaba athamahum, kule kumtaja Allah kumewafutia na kuondolea yale madhambi waliokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotaja katika hadithi nyingi ameeleza fadhila za kumtaja Allah. Tazama hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza anna Yahya ibn Zakaria alayhi as-salatu wassalam qala liqaumihi, Yahya aliwaambia watu wake, wa amurukum bi dhikrillahi azza wa jalla, na waamrisheni kumtaja Allah azza wa jalla. Tena waamurukum bidhikrillahi azza wa jalla kathiran, na waamrisheni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wa inna mathala dhalika, mfano wa jambo hilo la kumtaja Allah, kamathali rajulin talabahu aladu sira'an fi atharihi, ni kama mtu ambaye afuatwa mbio na adui yake, amfuata nyuma mbio. Faata hisnan hasinan fatahassana fihi, akaja katika ngome yenye nguvu akaingia ndani kujihifadhi. Asema wa innal abda ahsana ma yakunu min ash-shaytan idha kana fi dhikri llahi azza wa jalla, na mja zaidi zaidi huwa amehifadhika kutokamana na shaitan wakati anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama, mja anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala hajui ni vibaya vingapi ambavyo kwa kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala Allah amemuhifadhi navyo. Kuna ain hasid, jicho la hasidi. Kuna sahir, pengine kuna mchawi ataka kumfanyia urogi. Kuna kahin, Kuna shayatin min aljinn wamsubiri tu awe katika ghafla wamuingie katika mwili wake. Wallahi lau kama Allah atatuonyesha hizi balaa ambazo zatuepuka kwa kumtaja yeye, tutamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, na yaqini itazidi katika kuwa unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala umejiweka katika ngome yenye nguvu, umehifadhika. La sivyo, Allah sema waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Mtu anayewacha na kusahau utaji wa Allah, basi shetani ndio atakuwa rafiki yake, awe kiwa shetani ndio awe mwenzake. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Ukamwona mtu azuiliwa na shetani kutokana na kuifuata njia sawa, yeye akidhania yuko sawa kabisa, kwa namna shetani anavyomchezea. Kwa hivyo vazi la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala humuhifadhi mja na shari nyingi sana. Tukisema hapa tuzungumza kuhusu fadhila za dhikr, ni nyingi sana, nyingi katika kitabu cha Allah na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna hadithi wallahi nikisoma mimi nastaajabu sana ile hali waliokuwa nayo masahaba. Naomba nitaje hadithi kisha haya aliyotaja Sheikh hapa nitayapitia, itakuwa ni kama talkhisi ya haya yote tuliyosema. في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا، ولما فقيري katika muhajirin. Ukisikia mtu aitwa fakir katika masahaba, hakuna fakiri leo, hakuna maskini leo atawashinda hawa katika umaskini. Walikuwa ni maskini wa kikweli, fuqara bimaana alkalima. Masahaba wamekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupeleka mashtaka, mashtaka ya ajabu sana. Mashtaka gani? Wasema dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'im al-muqim, wale watu wenye mali wamekwenda nazo wao zile daraja za juu za peponi na neema ya kudumu na kubakia milele. Hawakwenda kumwambia Mtume sallam wale wana magari, wale wana majumba, wale wana wanyama. Akili yao haiko katika dunia, nyoyo zao zimefungamana akhira. Wao kinachowasumbua sio kuwa wale ni matajiri, la la, barakallahu fihim, Allah wabarikie, sisi hatuko huko, lakini wamechukua daraja za juu peponi hawa. Faqala wama dhaka, hebu nielezeni vipi? Qalu yusalluna kama nusalli, waswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama nasum, na wafunga kama tunavyofunga. Hakuna tofauti baina ya maskini na tajiri katika ibada hizi, wote waweza kufanya. Lakini wayatasaddaquna wala natasaddaqu, lakini wao watoa sadaka, wana uwezo, sisi hatuwezi kutoa sadaka, hatuna uwezo. Wayatiquna wala nu'tiqu, na wao waachilie watumwa huru, na sisi hatuna uwezo wa kununua watumwa kuachilia huru. Mbona hapa wazungumzia amali za kheri tu, amali njema wanazifanya, watamani na wao waweze kufanya amali kama zile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, afala uallimukum shay'an tudrikuna man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum. Je, nsiwafundisheni amali mtawadiriki hao waliowatangulia, na wanaokuja baada yenu hawatawafikia, na hakuna mtu atakayekuja na amal kesho mbele ya Allah bora zaidi kuliko hiyo mtakayowafundisha, isipokuwa atakayefanya mfano wa mtakachokifanya. Qalu bala ya Rasulullah, ndio tulikuwa tunataka sisi tulikuwa tutafuta hiyo.
Hebu tufundishe nini ya Rasulullah? Qala tusabbihun wa tukabbirun wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marra. Zile tasbih na tahlil na tahmid, tasbih na takbir na tahmid, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kila moja mara 33 baada ya kila swala. Jamaa wakaenda wakafanya, matajiri wakasikia kuna amali huku kiifanya hiyo faida yake kubwa mno. Faraja'a fuqara'u almuhajirin ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale mafakiri katika muhajirin wakarejea tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fafa'alu mithlahu, ndugu zetu bwana wenye mali wamesikia vile sisi tufanya na wao pia wakafanya kama sisi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Basi bwana, hiyo ni fadhila ya Allah, humpa amtakaye. Hapa kuna vitu viwili vya ajabu, nataka tustaajabu pamoja. Katika hiki kisa cha ajabu kuna faida mbili tunataka nizitaje. Ya kwanza, haya mashtaka ya hawa mafakiri katika masahaba lam takun min jinsi shakawi fuqara'i dunya, hayakuwa mashtaka yao kama mfano wa mashtaka wa maskini wa kidunia hao. Kuna watu maskini lakini akili zao ziko kwenye nini? Dunia. Na yeye maskini basi si unkose hiyo dunia ufikirie akhera. Yeye hana, lakini akili yake kwenye dunia. Hammuhum al-akbar an yudriku darajat al-aghniya fi ghinahum, wao kubwa lao ni wafikie daraja za wale matajiri katika utajiri wao, si katika mambo ya akhira. Vipi nitakuwa na gari kama la yule, nyumba kama ya yule, atakayo mfano. Ndio kumwona mtu vitabu vyake anavyovisoma vile vya Kiingereza, how to get rich faster, very fast. Yeye atafuta vitabu hivyo, akienda pale posta pale kuuza vitabu vile vyauzwa hivi vitabu kama hivi, kama vyaleta utajiri, sio muuzaji vitabu angeuza vitabu afikirie. Na wazimu. Soma mpaka uparare, vaa miwani wewe mpaka upofuke. Kama hujajaliwa hujajaliwa tu. Kwa ukaona pale he got rich within one year. Oh, kitabu kizuri hiki, amfanyaje? Basi asoma wewe. Jaribu amna. Sababu yeye maskini lakini akili yake ni vipi atafikia katika daraja la yule tajiri. Na ndio maana mkaona maskini wa siku hizi wengine wana roho chafu. Mazungumzo yao kuwazungumza ndugu zao matajiri kwa maneno mabaya tu. Yani hana raha yeye akimwona mwenzake amefungukiwa. Na akipata nafasi yoyote ya kumsema basi pale ndo ampata nafasi atamsema kweli kweli. Hampendelei kheri ndugu yake. Hawakuwa masahaba namna hiyo. Wale masahaba walipokuja kwa Mtume SAW kumshtakia kile walichowatangulia wao, wale walio na uwezo walizungumzia darajatul janna, daraja za peponi, pamoja na kuwa wao ni afqari khalqi llahi fi dunya. Wewe ukisikia sahaba ambaye huyu fakiri, sasa yule sahaba ambaye si fakiri, ukisoma katika tarjama zao utaona wewe, mbona huyu yuwala hivi bwana, lakini huyo ndo aisabika katika wale wenye uwezo. Leo wale wasiokuwa na uwezo watakuwaje katika masahaba? Alikuwa mmoja wao akitoka kwenda jihad fi sabilillah. Wallahi, soma katika hadithi Jabir bin Abdullah akieleza kile kisa cha Mtume sallama alivyotuma kikosi fi Saif al-Bahr, wakaenda wakamkuta nyangumi ametolewa ufuoni, kisha ikabidi waanze kula kwa ile njaa iliyowapata. Kisha wakabeba sehemu wakaenda kumuuliza Mtume sallama baadaye, mvipi bwana, tumekula. Mtume sallama, huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Na kuna sehemu akamwambia Rasul, tumeleta kipande, kama nipeni mimi nitakula, kuonyesha kuwa ni halali.
Mpaka alikuwa akisema, alikuwa mmoja wetu akipanda juu ya ngamia wake apita chini ya mbavu zake yule nyangumi alivyokuwa mkubwa, mpaka wale masahaba wakanona kwa kula nyama yule nyangumi. Lakini hapa kabla ya kumpata yule nyangumi, wale masahaba alikuwa kila mmoja ana tende, mwingine moja, mwingine mbili, hivyo. Sasa wafanya nini? Ile tende ya shaila shaimaliza. Kila siku alikuwa atoa zile konde azinyonya kisha ziregesha mpaka kesho, ndio shakula hivyo. Hao masahaba antoka yuko vitani huko. Wallahi sijui akituona sisi tutasema nini masahaba. Subhana, tuna taabu sana. Wallahi tuna taabu sana. Masahaba bwana wawache vile vile. Na ndio maana atakana Muislamu awe mkali sana kimsikia mtu atukana masahaba. Usikubali bwana. Hawa bwana walijitolea maisha yao lillahi subhanahu wa ta'ala, na hali nzito walikuwa nayo. Kwa masahaba walikuwa fikra zao zote ziko wapi? Akhira. Wafikiria janna, wafikiria siku ya kiyama, wafikiria kabro. Kwa maskini, cha kushangaza mashtaka yao yalikuwa ni katika nini? Kuhusu akhira. Hawakwenda kutaja chochote katika dunia. Sababu ukiangalia wewe katika hii hadithi usema walimwambia mtu yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna wala natasaddaqu. Na mwanzo sema dhahaba ahlu ad-duthuri bidarajati al-ula wan-na'im al-muqim ay fi al-janna. Tutawafikia vipi daraja zao peponi sisi? Hilo ndilo lilikuwa la usumbua wao. Sasa la pili hapa nikifupisha, ikiwa umestaajabu na hao maskini mafakiri katika sahaba hao, sasa staajabu na matajiri wa zama zile. Wale matajiri wa zama zile za masahaba kanu fi tarbiyati kafuqaraihim, katika tarbia walikuwa ni kama wale mafakiri baina yao. Lianna almadrasata wahida, madrasa yao ni moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aghniya as-sahaba lam tulhihim ad-dunya an dhikrillah wa an al-iqbal alayhi subhanahu wa ta'ala, hawakughurika wala hawakushughulishwa na dunia kutokamana kumtaja na kumkumbuka Allah na kuelekea kwa Allah, kama ilivyo leo ya wengi katika wale waliopewa mali yamewashughulisha sana katika dunia hii. Wale Allah amewasifu katika kitabu chake, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah wa itaiz zakah ila akhir alayat. Wao ndio wana haki zaidi kwa wasifu huu, wanaoshindana katika khairi, fastabiqul khairat. Hebu leo tuangalie hivi, walikuwa katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya taalim wakihudhuria maskini na matajiri sawa sawa, na ndio maana ilmu yoyote inayofundishwa na Mtume sallam kutabikisha, watabikisha wote. Sasa wale waliokuwa na uwezo wakawa kuna mambo waweza kuyafanya, wale wenzao hawezi kuyafanya, lakini madrasa ni hiyo hiyo moja. Na ndio maana walipofundishwa hawa hizi adhkar walizofundishwa na wale wakasikia wakafuata. Kwani leo una kazi kuwashinda matajiri wewe? Wala una kazi. Mwanzo matajiri wenyewe maskini, yani kwa vile kukosa elimu wengi wao mabakhili kweli kweli. Hata huko kutoa kutafuta pepo maskini hajui. Kuna wengine hajui hata kuitafuta pepo maskini. Si wote, hajui. Ana uwezo mkubwa, pengine ana mashamba na ardhi. Ukenda tu wewe ukajifanya mjanja mjanja, sio mjanja mjanja, yule bwana yule tukimwambia lugha hii atatupa bure. Fanya nini? Pale mtaani pale hakuna msikiti na ardhi zote hizi nzake. Sisi twendeni tukamwambie bwana, tutaka utuziwe kiwanja hapa tujenge msikiti. Mimi nina hakika atasema si msikiti, chukueni. Nenda. Alikuwa tunkuja bwana, tutaka kununua kiwanja chako kimoja pale tujenge msikiti. Wewe waje na lugha zako hizo. Akamwambia nilikuwa nishapanga nitakujenga msikiti, tafuteni mapengine.
Hujaelewa bana. Nilikuwa nishapanga mimi nitajenga mwenyewe, nyinyi tafuteni kwingine. Ndio washawafukuza hivyo. Hata pia kusema basi nitawauzia kwa bei ya chini kidogo, ama mwajenga msikiti, nitawajengea mimi, au chukueni kipande kile cha ardhi pale kajengeni msikiti pale, akitarajia pepo kesho mbele ya Allah subhanahu. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Habari hizo ana bwana, habari hizo ana. Mpaka awe nazo habari hizo, basi awe kila wakati wamkumbuka Mola wake, akumbushwa. Hana muda wa kukaa chini kuisoma dini yake, huo muda hana, bali aweza kumuona yule anayemsomesha dini yule si chochote mbele yake, sababu si ndio walivyodanganyika. Na asli ya hii habari yote hii katika asri hii tunayoiona ya balaa zote hii yatokamana na sisi walinganizi, kwa sababu tumeidharau ilmu, watu wakaidharau. Na maanisha nini? Si kuna watu wanielewa. Sisi tulipowafuata hao watu kuitaka dunia yao, wao wakachukia kuchukua ile akhira tunaowafikishia. Mfahamu? Kuna baadhi ya walinganizi huenda wakawanyenyekea hawa shida zao badala ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta asbab za kisheria, akatafuta njia. Ukawafuata wao wakakudharau. Wakishakudharau hawatakusikiliza wasema nini, basi kwisha, shakuona wewe chochote mbele yao, sababu wataka dunia yao. Mfano wa mtu wa dunia kama wanavyopiga wanaovioni ni kama hii dunia hii ni kama ule mzoga wamewekewa mbwa. Wewe ushawahi kumkaribia mbwa wakati wala? Kama umjii mbwa yopapura yuwatafuna mtu, mkaribie uone. Hataki mtu amkaribie pale, yuko hivyo. Sasa wewe enda kumkaribia kule, waache na dunia. Izhad fi dunya yuhibbuka an-nas, yuhibbuka Allah, wazhad fima fi aidi an-nas yuhibbuka an-nas. Ukiipa mgongo dunia, Allah atakupenda. Ukavipa mgongo vilivyo katika mikono ya watu, watu watakupenda, watataka kuwa karibu na wewe, sababu wewe huna haja na dunia yao. Sasa tuwaoni sisi wale ambao Allah amewafungulia katika dunia, huoni wao wana muda, si wote, wachache ukaa, lakini ngumu sana kuona katika vikao vya ilmu eti wamekaa wasoma ili wajue mambo ya kujenga akhira yao. Nadra sana, nadra sana. Ndio mimi ushangaa mpaka saa nyingine ujiuliza, mbona matajiri wetu hawako hivi kule kwetu? Ukienda mamlaka ya Saudia kule, kuna watu Allah amewapa uwezo mkubwa. Utamkuta mtu amejenga msikiti mkubwa. Na wapeni mfano Masjidur Rajih, ni msikiti wa pili katika ukubwa katika mji mtukufu wa Makka, yani baada ya Masjid al-Haram ni huo msikiti katika ukubwa katika mji wa Makka. Nieleweni, inawezekana kuna msikiti mkubwa kuliko huo nje huko. Nasema ndani ya mji wa Makka baada ya Masjid al-Haram ni Masjid al-Rajih. Ule msikiti ukienda utakuta kila siku kuna durus ilmiya, dakatira kutoka Jamia ya Ummul Qura waje kusomesha pale. Kuna halaka pale na kuna skrini huku bavuni huku kama TV vile za kuonyesha baada ya swala kutakuwa na darasa fulani, kitabu fulani cha someshwa, kitabu fulani cha someshwa. Kisha wacha nisizungumze mengi, lakini nakwambia kwa haraka haraka, kuna maktaba ilmia ya vitabu vimejaa pale, talib ilmu atakufanya bahth upata pale, na mengine na mengine mengi ambao huyafanya kwa ajili ya kuwafaidisha tulab ilm na wale watu wa msikitini pale. Huku kwetu waweza kumwona mtu Allah amempa uwezo kajenga msikiti mzuri sana, kisha kwa mfano kukawa kuna talib ilm salafi pale mtaani, akaja pale akaomba akasema, bwana, naona msikiti umekaa hauna darasa, mimi nitakusomesha kama mtaniruhusu.
Mwenye msikiti anasema bwana hapa hataki kelele bwana. Msikia bwana? Hataki kelele. Sema nyinyi bwana mkisema sema hapa alafu mwaleta kelele ndani ya msikiti. Huyu asema hivi. Basi akafuatwa. Kuna mtu bwana atakusomesha. No, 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 I don't want controversial issues. We only pray here. Huh? Pumbavu wewe. Wallahi mpumbavu sana. Yaani umepewa akili ya kidunia, hufikiri akhira yako utaijenga vipi wewe? Yaani ukheri kubwa hii umepata, Allah amekujalia umejenga msikiti, wazuia ilmu isomeshwe ndani yake. Yaani hilo la kushinda kuweka, basi nenda katafute walimu wa maana uwaweke wasomeshe pale. Lakini wako hivyo. Kuna msikiti mmoja basi si mzuri hivyo, yani kuwa yani ni watajiri, kiasi msikiti alhamdulillah kama kina sisi tu. Kuna akhi mmoja talib ilm yuishi mtaa huo, ankuja hapa akanieleza, mimi nataka kumfuata maki wale marati pale wasema wataka darasa na nini. Kaambia someshe, ni khairi, wafikishie pale khairi. Kwenda kuomba nafasi ya kusomesha si kwenye maiki jamani, Watasoma kando pale msikitini kando, lakini kwa heshima nimemwambia lazima uende kwa nani? Kwa imamu kamuombe ruhusa, hata kama mwakaa kando. Na msikiti una nidhamu. Kaenda kwa imamu, imamu akamwambia basi nitakujibu. Ikawa ile jawabu wiki ya kwanza, wiki ya pili, amtia huku akimtoa, mtia huku. Mwisho bwana nitakujua bwana, watu hapa wanitia pressure, nianze darasa kuwasomesha, maturuhusu ama mturuhusu, nitazungumza na kamati, nitazungumza na wasimamizi. Mwisho wale mabwana amwambia tumetosheka na khutba ya Ijumaa, yaelimisha vya kutosha. Umeelewa? Hawataki darasa darasa humu, mambo kusoma soma hapa. Si watu waje Ijumaa watasoma. Umeelewa sio? Eti khutba ya Ijumaa ndio darasa hiyo. Na hao ndio wale ambao kwamba ndio hiyo. Uenda kuswalishwa Ijumaa ukitoka saa 7:30. Watoka kuswali Ijumaa wewe saa 7:30. Mtu amaliza khutba. Si darasa. Yani wewe washindwa, hao watu huku kwetu wafikiria nini? Mbona kuna matajiri kule, matajiri bwana, lakini wana akili kweli kweli bwana ya kujenga akhira yao kule kwa Waarabu kule. Huku kwetu Afrika tuko nyuma katika kila kitu, hata katika dini pia watu wetu maskini hawataki maendeleo, wao wataka vile walivyo wabakie vile vile wao, vile vile wantosheka, umeelewa? Wantosheka na ule ujinga wao. Yani mtu, mimi sijaona mjinga antosheka kwa mjinga isipokuwa hapa tu. Wallahi mimi nawaambia, hata talib ilm waweza kumwona talib ilm, mimi hata sijui niite talib ilm huyo ama nimuite nani, msakatonge. Huu ni msakatonge, huyu si talib ilm. Maana ammaliza kwa mfano sana hivi, hasomi tena, ndio basi kusha shamaliza ilmu yeye. Au kasoma amaliza jamia mahali hivi, basi ndio ashamaliza yeye, ashakuwa shekhe, hasomi tena huyo, kwisha. Yeye shughuli yake basi kubwa akilifanya alhamdulillah, atakuwa yotoa khutba ya Ijumaa basi. Ndio khutba ya Ijumaa basi tosha. Hajiendelezi chochote, anridhia pale alipofika. Wacha mmalize maneno ya Sheikh hapa, tasonga sana, sitaki kubakisha nusu. Qala hafidhahu Allah, man dhakara Allah dhakarahu rabbuhu subhanahu. Na hii tumetaja faida mwenye kumtaja Allah na Allah tamtaja. Qala ta'ala fadhkuruni adhkurkum. Wa qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allah ta'ala ana 'inda dhanni 'abdi bi, ila akhir al-hadith. Pia tumetaja. Rabi'an, kathratu adh-dhikri sababu mahabbati Allah lil'abd, wingi wa kumtaja Allah ni sababu ya mja kupendwa na Allah. Faman arada an yanala mahabbata Allah azza wa jalla falyukthir min dhikrihi, anayetaka kujishindia mahaba ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala akithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah yuwapenda wale wenye kumtaja kwa wingi, sababu kumtaja Allah ni ibada na anayefanya ibada hii Allah ampenda. Khamisan, dawamu dhikri Allah yujibu al-amana min nisyanihi alladhi huwa sababu shaqa'i al-'abdi fi ma'ashihi wa ma'adihi. Kudumu katika kumtaja Allah Huwajibisha kwa mtu kukaa na amani kutokana na kumsahau Mola wake, kwa sababu kule kumsahau Allah ni sababu ya mja kuangamia katika maisha yake ya dunia na kesho akhira. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, walau lam yakun min fawaid adh-dhikri wa idamatihi illa hadhihi al-faida wahdaha, asema lau kama kungelikuwa hamna katika mtu, hamna faida katika mtu kudumu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa faida hii peke yake, kuwa mja hamsahau Mola wake, daima amkumbuka Mola wake, lakafa biha, ingetosheleza hii faida. Faman nasiya Allah ta'ala ansahu nafsahu fi dunya, kwa sababu mwenye kumsahau Allah, Allah atamsahaulisha yeye hata nafsi yake, mpaka atakuwafanya mambo ambayo yana madhara na yeye badala ya kufanya yale yana faida na yeye. Wanasiyahu fil adhabi yawm alqiyama, na ataamiliana naye muamala wa aliyesahauliwa ndani ya moto wa Jahannam, aadhibiwa, haokolewi ndani ya moto wa Jahannam, iyadhan billah, sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotaja, tukizungumzia fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana, tutosheke na hizo tulizozitaja, ili na sisi pia tukithirishe kusoma Qur'an, tukithirishe kuleta tasbih, tahlil, tahmid, tulete adhkar sabah wal masaa, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ili.